Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimekanusha madai yaliyotolewa na jeshi la polisi nchini kuwa kinapanga njama za siri za kufanya matendo yanayoashiria uvunjifu wa amani nchini, ikiwemo kuvamia kwenye vituo vya polisi na ofisi za umma. Kwa taarifa ya chama hicho iliyotolewa kwa wanahabari jana Agasti 30 kupitia kwa mkurugenzi wa itifaki, mawasiliano na mambo ya nje John Mrema, imekanusha pia madai yaliyotolewa na jeshi la polisi kuwa viongozi wa chama hicho wamefanya kikao kwa njia ya mtandao, yani Zoom, na kutoka na maamuzi hayo baada ya kutolewa kwa hukumu ya Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Dar es Salaam kuhusu kutoweka kwa mwenyekiti wa Bavicha wilaya Temeke Deusdedith Soka na wenzake wawili. Mrema amewaambia wanahabari kuwa hakuna kikao chochote kilichofanywa na viongozi wa chama hicho siku za karibuni, sio kwa njia ya mtandao au kwa kukutana kwa ana kwa ana, na kwamba wanashangazwa kuona jeshi la polisi linatoa taarifa za uongo kama hizo. Aidha, Chadema ilionyesha kulaani tamko hilo la jeshi la polisi. Pia imetoa wito kwa jeshi hilo kutoa ushahidi wa madai hayo hadharani. Mimi ni Ezra Mwangoka na hii ni Ambwene Media.